Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Watu watatu wamenusurika kifo baada ya kusombwa na maji katika daraja la Masai mkoani Mwanza, ambapo walikuwa wanapita katika daraja hilo na ndipo maji ya mvua yakalisomba daraja pamoja na watu hao. Mashuhuda wa ajali hiyo wanasema walipoona wale watatu wanasombwa na maji, wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili kusaidiwa namna gani ya kuweza kuokoa hawa watatu ambao wamesombwa na maji katika daraja la Masai. Hata hivyo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji akawa na haya ya kusema.
Tulipokea taarifa ya watu kuzingirwa na maji eneo la daraja la Masai, ambalo kila mara nimekuwa nikitoa taarifa kwamba ni miongoni mwa maeneo ambayo tunawatahadharisha wananchi kuwa makini nayo, hasa mvua zinaponyesha, kwamba watu watatu walikuwa wamezingirwa maji, ambapo kulikuwa na watoto wadogo wawili pamoja na mtu mzima mmoja. Na mara baada ya kupata taarifa, jeshi la zimamoto bila kuchelewa waliondoka wakiongozwa na mkuu wa kikosi cha uokoaji Inspector Said Sekibonyo, na ambao kwa umahiri wao walipofika wameweza kuongoza zoezi zima la kuwatoa watu hao kwa kutumia kamba na utaalamu maalum. Nasisitiza eneo hili sio kila mmoja anaweza kufanya hivi, na msijaribu kufanya bila kuwahusisha wataalamu wa uokoaji, kwa sababu maji yana nguvu na yanaweza kumwondoa yeyote. Kwa hivyo wakaweza kuwapa kamba na kutumia, wakawapatia na vifaa vya kwa ajili ya usalama wao kwa maana ya life jackets, alafu wakafanya uokoaji na kuwatoa wote watatu wakiwa salama kwa mbinu tofauti, kwa maana ya kwamba yule mtu mzima na wale vijana wawili wameondolewa wakiwa salama katikati ya maji yaliyokuwa yakipita kwa kasi ambayo ingeweza kugharimu maisha yao. Tunatoa rai kwa wananchi waendelee kuwa waadilifu na watoaji wa taarifa kwa haraka kama walivyofanya leo. Unapotoa taarifa kwa haraka, maisha ya watu yanaokolewa. Ukichelewa, tunaweza kuwapoteza wenzetu. Tuwe tayari kupiga simu ya dharura namba 114 yanapotokea mafuriko na watu kama wamezingirwa au wanachukuliwa na maji, yawezekana ukaokoa maisha yao. Kuwa Mtanzania wa kweli, kuwa mzalendo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.